Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Mungu aseme nasi. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa asubuhi njema ya leo, asante kwa neema yako ifu katikati yetu. Mungu uliye hai, jidhihirishe na litukuze jina lako. Tupe masikio ya kusikia, tupe mioyo ya kuamini, ye Bwana, na tupe utayari wa kutendea kazi kile ambacho umeandaa pamoja nasi tunapolianza juma hili la mafundisho. Karibu Roho mwema, katika jina la Yesu. Kila kusudi la ulimwengu wa roho wa giza likanyamaze na kutii katika jina la Yesu. Nena nasi Roho mwema, utuongoze sawasawa na mapenzi yako. Nijalie neema ya kunena vile upendavyo na vile utakavyo. Heshima na utukufu vina jina lako, katika jina la Yesu. Baba, tumeomba nasi tumeamini nasi twapokea kwamba yamekuwa yetu. Amen. Jamani, amen. Watu wa Mlandege, sijakosea, watu wa Mlandege, haleluya. Hebu tumpe Yesu sadaka ya makofi na vigelegele vya shangwe. Piga makofi kwa Bwana, piga, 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 piga na makofi na vigelegele vya kutosha. Ametupa neema, ametupa nafasi ya kuja kumwabudu. Haleluya, amen. Basi katika uwepo wa Bwana naomba uketi katika utulivu kabisa. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipa siku hii ya leo. Ninashukuru kusimama mbele yenu, katikati yenu wana wa Mungu. Kwa majina naitwa Gideon John Mganga, ninatokea Dar es Salaam. Pale Dar es Salaam nipo katika kanisa la KKKT usharika ule wa Kimara. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunalo juma la mafundisho, nitaweka muhtasari tu kwa ajili ya ibada hii kama nilivyoweka muhtasari kwenye ibada iliyopita. Somo ambalo tutakwenda nalo linasema jinsi ya kuimarisha uhusiano wako na Mungu ili akusaidie kuyatenda mapenzi yake. Jinsi ya kuimarisha uhusiano wako na Mungu ili akusaidie kuyatenda mapenzi yake. Na kule mbele tutajifunza habari ya namna tunavyoweza kuimarisha uhusiano wetu na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, amen. Na ninaamini kuna watu Mungu atawajaza nguvu. Kipo kipengele hicho tutajifunza huko mbele. Kama umechoka utatiwa nguvu kwa upya. Kama umekata tamaa utanyanyuliwa kwa upya. Anayetuinua sio mwanadamu, anayetutia nguvu sio mwanadamu. Hata kama wanadamu wametukatia tamaa, yuko Roho mwema wa Bwana anayeweza kutuinua tena kuifanya kazi yake katika siku zilizo mbele yetu. Haleluya! Mahusiano yetu na Mungu ndiyo yanayojenga mawasiliano bora na Mungu. Mahusiano yetu bora na Mungu ndiyo yanayojenga mawasiliano yetu yawe bora na Mungu. Wako watu wengi wanataka kujenga mawasiliano na Mungu, lakini kinachotangulia ni mahusiano. Inawezekana tumejenga mahusiano na watu, inawezekana tumejenga mahusiano na vitu, inawezekana tumejenga mahusiano na mambo mbalimbali, lakini Mungu alipotuumba, kusudi la Mungu la kutuumba, kusudi kubwa la Mungu la kukuumba wewe mwanadamu ni ili uwe na mahusiano naye. Mahusiano ndiyo yanayojenga ushirika. Mahusiano ndiyo yanayojenga namna mnavyoweza kutembea pamoja. Mahusiano yakivurugika na mawasiliano yanavurugika. Mahusiano yakivurugika na upendo unapotea. Mahusiano yakivurugika na mambo ambayo hayakuwepo yanazaliwa. Tumeumbwa ili tuwe na mahusiano na Mungu, tuwe na ushirika na Mungu. Mungu alipotuumba, moja ya lengo lake kubwa ni sisi tuwe na ushirika. Kiwango chako cha kumwabudu Mungu kinategemea namna umejenga ushirika naye, namna umejenga mahusiano naye. Huwezi kumwabudu zaidi ya namna ulivyojenga ushirika naye. Huwezi kumpenda zaidi ya namna umejenga ushirika naye. Huwezi kumtumikia zaidi ya namna umejenga ushirika naye. Kwa hiyo ukitaka kumtumikia kwa uaminifu, ukitaka kumtumikia vizuri, ukitaka kumtumikia kwa nguvu zako na uwezo wako na kila alichokupa, ni lazima kitu cha kwanza cha kuzingatia, ujenge kwanza mahusiano na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kumwabudu zaidi ya ulivyojenga ushirika naye. Huwezi kumpa nafasi zaidi ya ulivyojenga ushirika naye. Mahusiano ndiyo yaliyomfanya Mungu atuumbe. Jamani, haleluya. Mtu yule yule ambaye mlikuwa mnaongea vizuri, mtu yule yule ambaye alikuwa anasema maneno mazuri katikati yako. Nilisema wanandoa hatupaswi kujenga tu mahusiano ya upendo kati yetu sisi wanandoa, kwa sababu sisi sio waasisi wa ndoa. Wanandoa, ili tuendelee kuwa na ushirika mzuri, tuwe na mahusiano mzuri, lazima tujenge kwanza ushirika na aliyeitengeneza ndoa, ili uweze kuzipambana na changamoto, ili uweze kuzishinda changamoto unazokutana nazo kwenye ndoa. Ni lazima ujenge ushirika na aliyeanzisha ndoa. Jamani, haleluya. Usijenge ushirika kwanza na kwaya unayoimba. Jenga ushirika na aliyekuleta kwenye kwaya. Usijenge tu ushirika na usharika huu wa Mlandege. Jenga ushirika na Mungu aliyekuleta uabudu hapa Mlandege. Jamani, haleluya. Usijenge ushirika na mtumishi wa Mungu. Jenga ushirika na Mungu aliyemuita huyo mtumishi, kwa sababu ukijenga ushirika na Mungu, hata kama kuna changamoto itajitokeza, haitakuzuia kuendelea kumwabudu Mungu, kuendelea kumtukuza Mungu, kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hujajenga ushirika na mwanadamu. Wanadamu wanabadilika, sura za wanadamu zinabadilika, maneno ya wanadamu yanabadilika, mambo ya wanadamu yanabadilika, vitu vinabadilika, hela inabadilika, cheo kinabadilika, umri unabadilika. Lakini tukijenga ushirika na aliyetuleta duniani, yeye anajua alfa yetu, yeye anajua omega yetu. Tukijenga ushirika na aliyetuleta duniani, hatutayumbishwa. Majaribu yaje, tutaendelea kusimama naye. Shida zije, tutaendelea kusimama naye. Changamoto zije, tutaendelea kushikamana naye. Oh, haleluya! Wewe sio sura ya mwanadamu, wewe ni sura ya Mungu. Jamani, haleluya! Kitabu cha Mwanzo, nisome neno moja. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Mwanzo sura ya kwanza 26, 28. Kusudi la Mungu la kutuumba. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mbona mmenong'ona sana? Sema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa mimi nataka tu tuanze na hicho kipengele. Hivi vingine tutaendelea jioni, vya habari ya wakatawale, wakamiliki, wakatiishe. Hivyo tutavizungumza vizuri jioni tukiwa na nafasi kubwa. Mimi nachotaka niseme tu ni hiki: Mungu alipokuwa anatuumba, hakutuumba kwa bahati mbaya wala hakutuumba kwa bahati nzuri. Alikuwa na kusudi lake. Kusudi moja kubwa la Mungu kutuumba hivi tulivyo. Hakutuumba tuwe simba, hakutuumba tuwe nyau, hakutuumba tuwe paka, hakutuumba tuwe simba na nguvu yake, tembo na nguvu zake, sijui nyati na nguvu yake, lakini hana thamani mbele za Mungu kama mwanadamu. Thamani ya mwanadamu kwa Mungu ni kubwa sana kuliko unavyofikiri. Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta wa kufanana naye. Jamani, haleluya! Simba sio mfano wa Mungu.
Mfano wa Mungu. Twiga na uzuri wake sio mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni mwanadamu. Na alipomuumba kusudi lake ni apate wa kushirikiana naye kuendeleza kazi ya uumbaji. Mungu hakuumba kila kitu. Mungu aliweka msingi, akaumba wa kufanana naye, ili yule anayefanana na Mungu aendeleze kazi ya uumbaji. Kazi ipi? Mungu hakuwapa wanyama majina. Adamu alipoumbwa ndiye aliyekuja kuwapa wanadamu majina. Kwa nini? Mungu alianza ili Adamu aendeleze. Sikiliza nikwambie, haijalishi unavyoonekana nje, wanadamu wanaweza wakakukosoa kwa kukutazama sura yako na kukutazama umbile lako. Leo dunia hii kuna mahangaiko mengi sana watu wanahangaika nayo kwa ajili ya vitu vya huku nje. Wanadamu wanaweza wakasema we mrefu sana, ili urefu umeutoa wapi? Wanadamu wanaweza wakasema we ni mweusi sana kama chungu cha kupikia maharage. Wanaweza wakakukosoa. Wanadamu wanaweza wakasema we ni mweupe sana, hata sijui umekuwa kuwaje. Haijalishi unavyoonekana nje ukoje, inajalisha utu wako wa ndani, umeumbwa umbwaje. Hukuumbwa kwa sura ya baba yako, hukuumbwa kwa sura ya mama yako, hukuumbwa kwa sura za wanadamu, hukuumbwa kwa mapenzi ya mtu. Umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, ili uweze kuwa na ushirika na yeye, ili uweze kuendeleza kazi ya uumbaji ambayo ameianza. Sisi ni mfano wa Mungu. Hupaswi kutafuta namna ya kuwafurahisha wanadamu na kuwapendezesha wanadamu, kwa sababu wanadamu hawajakuleta duniani, wanadamu hawajakufinyanga, wanadamu hawajala gharama kwa ajili yako. Wanaweza wakakukosoa wanavyoweza kukukosoa, wanaweza wakakurekebisha wanavyoweza kukurekebisha, wanaweza wakasema maneno wanayoweza kusema, lakini yuko mmoja aliyekula kwa gharama kwa ajili yako, na alipokuumba alikuumba kwa ukamilifu wote, alikuumba ukiwa kamilifu. Kwa hiyo usihangaike na wanadamu, shughulika na uliyebeba sura yake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Uwe mnene uwe mwembamba, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Uwe mrefu uwe mfupi, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Na kusudi la Mungu ni lazima uwe na ushirika naye, na ushirika na Mungu tunautengeneza kwa njia ya ibada, tunautengeneza kwa namna ya ibada, tunautengeneza kwa namna ya kumtafuta na yeye apatikane kwetu. Nimekuja kukusaidia. Inawezekana umetengeneza ushirika na wanadamu, mambo yakavurugika. Inawezekana umetengeneza ushirika na watu, mambo yakavurugika. Usipate shida, yuko aliyekuleta duniani, yuko aliyekutengeneza na kukuruhusu uje duniani, na huyo anataka ufanane na yeye. Ili familia ifanane na Mungu, Mungu anamtengeneza mtu mmoja. Ili biashara ifanane na Mungu, Mungu anamtengeneza mtu mmoja, anakuwa na sura yake, na kupitia huyo mtu wengine wanaiona sura ya Mungu. Ili jumuiya ipone, Mungu anamtengeneza mtu mmoja. Ili kwaya ipone, Mungu anamtengeneza mtu mmoja, anabeba sura yake, na kupitia huyo mtu sura ya Mungu inakuja kwenye kwaya. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni sura ya Mungu. Mwambie wewe ni mfano wa Mungu. Haleluya! Mwambie tena wewe ni sura ya Mungu. Mwambie wewe ni mfano wa Mungu. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako hili. Sura yako ikaumbike ndani yetu kupitia fundisho hili. Tupe kuyajua mapenzi yako na kuyatimiza. Kwa utukufu wa jina lako utulete tena jioni. Amen.